Lakini sasa kuilazimisha Qur'ani kwamba kila kitu kimetajwa bwana, yani Sheikh anataka kumaanisha hivi, hatujaacha kitu bwana, kwenye Qur'ani ipo kila kitu kipo. Wataka kulazimisha mpaka vitu vya jiografia, vitu vya sayansi, udaktari upo kwenye Qur'ani. Nataka kuwaambia makafiri kwamba Qur'ani ni kitu cha ajabu bwana. Kwa hiyo analazimisha kuzibadilisha mpaka aya sasa. Mfano ile kauli yake, ya mashara aljin in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal ard fanfudhu la tanfudhuna illa bi sultan. Aya inazungumzia siku ya kiyama huko kwamba hamuwezi kutoka kwenye umiliki na hesabu ya Allah. Enyi kundi la watu na majini, majini na watu, ya mashara aljin wal ins, enyi kundi la majini na watu, mkiweza kutoroka kwenye utawala wa Allah na hesabu, hamuwezi isipokuwa kwa nguvu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hamuwezi kutoka bidalili as-sabiq wal-lahiq, kwa dalili ya kilichotangulia ambacho kimetangulia kinasema, aya nyuma inasemaje? Kabla fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban sanafrugu lakum ayyuha thaqalan, sio sanafrugu lakum ayyuha thaqalan. Kwa Allah anaelezea masala ya hesabu kwamba tutakuhesabuni. Kwa haya zungumzia masala haya, tutakuhesabuni nyinyi enyi viumbe, enyi vizito viwili. Kwa haya anazungumzia siku ya kiyama. Sababu ya watu wanalazimisha hizi aya kwamba zinazungumzia watu kwenda mpaka kwenye mwezi kule, wakaruka wakaenda kule. Haya ni mambo wakifanya wafanya wanaweza wao, lakini si kuilazimisha Qur'ani na vitu ambavyo eti nataka kuwaonesha makafiri kwamba Qur'ani ni kitu cha ajabu. Sasa Qur'ani ni kitu cha ajabu sahihi. Qur'ani ni muujiza, hawawezi watu kuleta mfano wake lao wajikusanye majini na watu, lakini Qur'ani silazimishwi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanailazimisha hii aya, Sheikh anamaanisha hivi, wanailazimisha hii aya kwamba kila kitu kipo. Unajua hata utengenezaji wa ndege upo kwenye Qur'an. Haya mambo yake wanafanya watu kwa utaalamu, wamepewa elimu na Allah. Usifanyie tawili Qur'ani kwa sababu eti unataka kuonesha kitu fulani kwa watu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Sheikh anamaanisha hivi, baadhi ya watu wanalazimisha hizi aya ziende hivi.